Unajua wewe ni mwanasiasa mkubwa sana. I love you by the way, nakupenda sana.
Ati panda mbegu ya 310.
Na tusibishane bishane, naweka maji kwa glass. Na hapo mwisho nitaomba na wewe.
Ukitaka ubarikiwe, panda mbegu ya 310.
Na sasa Omosh, by the way nasikia ukiongea kunihusu sana.
Pastor Kanyari, wa
Sasa leo umekutana na Kanyari one on one.
Leo nimeona Kanyari.
Na si unaona Kanyari kama ni mtu mkubwa, si mimi ndio Kanyari mwenyewe.
Nasikia tu ako, mara ako Kayole anakuja Jacaranda. Oh.
Nilikataa kuja Jacaranda juu yenu, nilijua mtanisumbua.
Hapana, tusumbi watu.
Lakini sasa umekuwa best yangu.
Ami niliingia Muslim, nilitoka hiyo yenye.
By the way, niliona umeingia Muslim. Sasa unajua sasa kama utasaidika wewe kaa huko. Mahali ambapo Mungu atakubarikia kaa huko.
Ah, huko hakuna paybill. Huko ukiweka paybill watolewa mbio kwa Mosi.
Na wewe sasa, wewe unalalamika mimi naitisha sadaka na mimi nilikwambia unipatie namba yako ya simu nikuwekee sadaka, utakubali?
Eh.
Oh, kwa hivyo mimi ni mwizi, wewe ndio malaika. Omosh one hour. Leo nikikuwekea pesa hapo utakubali?
Yeah. Hakuna pesa imeandika jina ya mtu. Pesa ni pesa bana.
Na mbona unakasirika mimi nikiitisha 310?
Ongeza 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 fike 400. Toa 310 fike 400.
Juzi nilisikia mlisema pasta wa ukweli peke yake ni Ezekiel kina Kanyari. Unajua nilisikia mtu mmoja akisema hapo kwenyu akasema kwa nini Kanyari hajakufa? Afadhali Kanyari. Nikasema kai wanaomba mtu akufe.
Hapana. Unajua kuna pasta watatu hii Kenya. Kuna pasta panda mbegu ya 310 anajulikana.
Ya, anajulikana huyo.
Na kuna pasta na kuna ya nyota Ezekiel. Kuna ya nyota. Na sahii kuna ile ya matiti pia, kuna ile ya matiti pia hako. Unajua ya matiti.
Ile ya Johana, ile ya kushika Johana alishika matiti.
Mapasta tumaliza hii Kenya bana. Wa?
Wacha nikwambie Omosh one hour. Let me tell you. Hata hao mapasta unaona hawaitishi pesa, wanaitisha pesa kwa siri. Afadhali mimi naitisha kwa TV 310. Wengine wanaitisha wanasema ya kwamba sijui eti number 7, ausikiagi wakisema number 7, number 10, hiyo ni 10,000, hiyo ni 7,000, hiyo ni 8,000.
Si unajua saa hii ukifungua tu TV hivi ati tuma mia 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 50 50 50 50 300 300, lakini Kanyari yake ni 310 ipiti hapo. Ukituma 320 anakurudishia anataka 310.
Amen. Omosh ameokoka. Omosh, nataka kukutumia kakitu hapo. M-Pesa yako inaweza ingia sadaka.
Eh bana, pesa.
Kwani Omosh hujaoa, uko peke yako kwa nyumba?
Ah, hapana, niko na bibi bana.
Na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Na watoto wa nje?
Mimi ndio najua na mama yao.
Nipatie namba yako nikutumie sadaka ya unga.
Saa namba yangu ni 011 24 12
24 12
0 051.
051. Hebu rudia hiyo namba.
011 24 12 051.
051.
Yeah.
Jina itatoa Omosh one hour.
Nimekula ya sadaka. Shadrack Omondi, nimekula ya sadaka leo.
Leo unakula ya Kanyari. Hakuna siku utaongea kinyume changu tena.
Ninasema pale Jacaranda leo nimekula sadaka ya
Jacaranda utaambia watu ya kwamba Kanyari alinitumia. Eh? Inatoa Omondi. Imetoa jina gani hapo?
Koroa.
Shadrack, inatoa jina Shadrack.
Ni Shadrack.
Koroa.
Oroa.
Mi ni Jaluo original bana.
Asante.
De Jaluo joge.
Sawa, wacha niangalie kama usitoke live ndio tu confirm.
Sawa sawa Kanyari, sawa Kanyari.
Sasa ile 310 yangu hata wewe nimekugawia 310 ile nimepewa na watu.
Uendelee kutuma dhiriteru sere. Unajua saa hii mtu akitoa anajua inaenda wapi.
Ni ukweli.
Ah, pastor nimepata.
Umepata pesa ngapi hapo Omosh one hour?
Nimepata 5000.
Mungu akubariki Omosh, nunua unga na usalimie mama.
Tutaambia saa hii watoe juu na saa hii unajua nikitoa najua unasaidia watu.
Lakini hata nikikula sio vibaya.
Ni sawa.
Kwani si wewe hiyo 5,000 nimekutumia utakula?
Umekula ya kondoo. Eh bana, nitakula nyama.
But Omosh, napenda kazi yako. I love what you do by the way. I support you. Na utasimama siasa ama bado?
Nasimama MCA huku kwetu.
I will support you heavily. Napenda what you are doing sana sana sana. I love that courage. Sitaki baba akose kuacha uzao.
Unajua mimi ndio baba ya next. Raila akitoka ni mimi.
Na by the way, unajua mimi nimechagua baba hiyo muda yote. Sijaichagua mtu mwingine. Do you know that?
Ah, ukweli.
Mi siwezi kudanganya na kudanganya kwa nini?
Sasa mpigie
Kwani utanipatia sadaka ya pesa ngapi ni kudanganya?
kwetu sisi Mosca tutoi sadaka, sisi tunapewa. Mosca hakuna sadaka.
Ehe.
Na tumeka unajua ile yetu mlango imefunguliwa, unaingia tu na swali unaenda.
Sasa hiyo mosque. Sa wewe usaidie baba sana na usimame na baba by the way.
Asante, ubarikiwe, ubarikiwe.
God bless you. Acha nisaidie mtu mwingine hapo. Omosh one hour amekuwa hapa katika live yetu, tumempatia 5000. Bado ninangojea watu wa kupea unga, bado nangojea watu wa kupea unga. I want to help as many people as possible. I have money here, niko na pesa hapa ya kupeana. Mi nafurahiaga nikipea watu, I'm so happy. Niko na gunia nzima ya pesa hapo kwa bedroom yangu na ingine zimejaa kwa matil number na kwa ma M-Pesa. Najua mimi nilianza kuombea watu zamani, so Mungu amenibariki. Omosh one hour, kuna siku walikuwa na ule mwingine anaitwa nani? Kuna ule kijana mwingine alikuwa huko akasema I wish Kanyari angekufa. I wish, lakini nikaelewa. Unajua mimi naelewa sometime wana make Jacaranda inakuwa nzuri, so hata nikisikia wakisema hivyo sijawahi wabeba. Mimi sibebage mtu kwa sababu ya kuniharibia jina. Najua tu anatafuta unga ama pengine labda kwa reason zake mwenyewe. Nao wacha tafute mtu mwingine wa unga tafadhali, lakini before sijatafuta mtu mwingine, I beg you in the name of God. Kuna mtu mwingine naona amepanda. Ah, Tizian ama nani huyu?
Sio
Who is that?
anakuwa hapo kila siku. Hiyo ni kwa
Hapa kuna mwenye amepanda hapa juu.
Sijui ni nini.
Here you see in my ama nani?
Ni picha ni nini? Ni picha tu.